Tukitumia dawa ya kupuliza, tukimua huyu mbu, akati jana alitaga mayai 300, kinatokea nini? Anatokea huyu, anatokea huyu, anatokea mbu. Sawa. Tukienda hospitali kutumia dawa baada ya kuugua malaria tunapoteza hela. Alafu mama anaacha kufanya kazi anakuja kukuhudumia wewe. Kwa hiyo tunapoteza muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo dawa ya kumaliza huyu, tunakata huu mzunguko wake. Tukiondoa huyu, nini kinabaki nini? Wanafunzi? Tunarudia tena. Mbu anaanza hapa, anataga, inakuwa hii, inakuwa hii, anakuwa mbu. Tunakata hapa. Itakuwa nini kitatokea?
Itakuwa nanilii hii itakuwepo mayai.
Hakutakuwa na kitu tena huku kwa sababu si tumeanzia hapa, tukaja hapa, tukaja hapa, tukaja hapa. Sasa tunaangamiza huyu.
Kwa hiyo wameangamiza
Hakutakuwa na pupa, hakutakuwa na mbu, hakutakuwa na mayai. Lakini tukimuua huyu atakuwa ameshataga mayai 300. Kutakuwa na hawa, huyu mzunguko utaendelea. Tukiweka neti huyu atakung'ata, lakini ataendelea kutaga. Kwa hiyo kiwanda hiki kinatengeneza dawa za kuua kiluilui wa mbu. Umeelewa? Na hizi dawa sio sumu. Unaweza kuweka kwenye masim tank, unaweza ukaweka kwenye mashimo ya choo, unaweza ukaweka kwenye bustani. Kwa mfano kwenye bustani, kwenye maji yaliyotuama, kwenye mashamba ya mpunga kule kuna maji maji, kwenye mashamba ya miwa unaweka hii dawa. Ukiweka hii, hao wanakula hiyo dawa. Wakila wanakufa. Akisha kufa hii yote itakuwa haipo. Maana yake hakutakuwa na nini?
na mazalia
Hakutakuwa na mbu. Kusipokuwa na mbu hakutakuwa na nini?
malaria.
Hakutakuwa na malaria. Kwa hiyo itakuwa ni nchi ambayo haina malaria. Ndio kazi ya kiwanda hiki. Dawa ziko pale, ziko za 1,000 unaweza kutumia kuanzia nyumbani, na ziko za 264,000 ambazo unatumia kwenye maeneo makubwa, kwa mfano kwenye taasisi. Sawa eh? Umeelewa sasa eh? Ehe.